Mimi naitwa Zakayo Karatu.
Zakayo Karatu, hebu tumepata ripoti ya kwamba ulishambuliwa na fisi katika mazingira ambapo unaishi. Tueleze kwa kifupi kwamba ilikuwaje?
Ni kweli mimi nakaa Kichangani, kata ya Mwada, ila mimi niliko kwenda nako katia kuni yangu ni kijiji cha Sarame. Katikati kule kuna kitongoji cha Kiteto, mimi niko kitongoji cha Taifa Njema. Naona kuna kitongoji cha Kiteto ambayo ni mbali na hifadhi. Mimi niko huku katikati na kule kuna watu, hapo kuna watu. Basi mimi fisi nilikutana naye korongoni saa 7 ya mchana, nateremka korongoni fisi macho kwa macho, nikasema fisi saa hizi ametoka wapi huyu? Basi na mimi nikasema akataka kurudi nyuma, nikasema nikatisha, nikamtisha. Nikaona bwana anakuja kwangu, nikasema nikimkimbia fisi atamaliza. Ikabidi tukutane tu. Kutana. Yeye anakuja kwangu, nikajitetea kwa fimbo, nikamchapa, nikachapa, nikapiga chini, fimbo ilikuwa kakunikuni, ikavunjika. Nikakwea kwenye ukuta. Nilipokwea kwenye ukuta, akanikamata hapa kwenye kama mkia wa ng'ombe kwenye urefu ya nyuma, akanishusha chini. Kunishusha chini, tukaanza kupambana mimi na yeye sasa. Yeye anakanyaga, mimi akija kwa mguuni mimi nakanyaga, ananitumbua mguu. Akija kwa huku, anataka ng'ate tumbo, mimi namzuia. Nataka ng'ate kichwa hivi, basi mimi nikawa nazunguka mgongoni kwa mgongo wangu hivyo. Tukapambana mara ya mwisho, huku napiga wangu, huku naendelea kuomba Mungu. Basi ndio akaja akachakaza huu mkono huu hapa. Alipochakaza ndio ulibaki kama huu wote, maana kwamba imekuwa kama imekuwa kwa fupa yote. Sasa akawa amebakiza huu. Alipoona sasa huu umechakaza huu ndio unasababisha sasa ndio inazuia hapa, akaja kaung'ata huu. Kung'ata huu sasa mimi nikaona sasa nifanyaje? Nasema ukweli ndio kichwa nakoa. Sasa alipokuja sasa hapa, alipong'ata huu mkono na mimi nikaja nikamleta nikambembeleza kwa mkono wangu. Nilipompiga robali nikamsogeza hapa, nikamng'ata pua. Nilipomng'ata pua naye akaondoka na kidole yangu tatu, akatafuna ndio akaondoka moja kwa moja, hakurudi nyuma. Mimi kurudi kusimama kukaa siwezi, nikasema nitaifia hapa. Nikaondoka kitu kama mbali ya kwenda mashariki kitu kama eka 8. Ndio kutoka kwa watu, nyumba za watu pale, nikafika nyumba kwa mzee mmoja anaitwa John, ambaye hapo nikafika kuna watu pale, ndio wakanichukua hapo wakanipakia pikipiki. Mtendaji wa mstaafu zamani wa Sarame alistaafia Maswara alikuwepo. Basi ndio wakanichukua. Mwenyekiti wa kitongoji cha pale Magugu wa CCM walikuwepo wazee wengi. Basi nikachukuliwa mpaka hospitali ya Magugu.
Sawa.
Nikapita polisi hospitali. Basi
Kabla kufika kwenye hospitali Magugu, tuangalie katika mazingira yenyewe ambapo unasema kwamba huwa wanakata kuni pale. Ile eneo kwa mazingira hayo, fisi huwa wanafika sana pale.
Hamna fisi hata moja pale. Fisi pale na maana unaweza ukatembea fisi hapa. Unaweza kusema fisi ukatembea fisi kama hapa na mlima wa Kwara ndio kute fisi. Yani huku kote, yani mpaka mlima wa Kwara ni mashamba tupu. Fisi hamna.
Na fisi alikuwa peke yake.
Peke yake ni moja, alafu kamekonda. Kama ndiko ni fisi mwenye afya, kwa kweli nimaliza. Hata sasa hivi ninavyotibiwa wanadai wanatibu maumivu, vidonda pamoja na kichaa. Ndio hivyo.
Alikuwa fisi mdogo mdogo tu.
Yani kamekonda. Kamekonda kweli.
Na wewe wakati huo ulikuwa katika hali gani?
Ni
Baada ya kumsikia kwamba anakuja au alikuja ghafla tu?
tulikutana mimi ninapoteremka korongoni hivi, nafika katikati ya korongo na yeye tukakutana naye.
Wakati huo una mzigo wa kuni.
Sina mzigo kundo nakwenda kukata kuni saa 7 mchana. Nilikutana naye ana kwa ana. Nikaona kataka mgeuka. Geuka nikaona akaja kwangu.
Ulijihami vipi?
Mimi sasa niona anakuja, nikasema ni fisi nikikimbia nitamshinda, si ndio atanimaliza?
Ukamsubiri.
Nikamsubiri akaja moja kwa moja. Nilipokuja ikabidi nipambana naye. Sasa nikamchapa fimbo, kumchapa fimbo akakimbia, nikatandika chini, fimbo ikavunjika. Nikakwea kwenye ukuta, kuikwea kwenye ukuta ndio akaning'ata chini akanishusha sasa. Ndugu zangu ndio hivyo.
Alikurukia.
Alikadurika akaniteremsha chini. Ilikuwa nimejitetea. Basi ndio akaniteremsha chini, ndio tukaanza na mimi najitetea hivyo, napiga kelele ila arise ohoyoda uwi, hakuna mtu katika korongo. Huku kuna mashamba kwa kaskazini, kwa kusini, huku kwa kaskazini kuna mashamba. Hakuna mtu saa 7 watu wameshaenda manyumbani.
Hakuwa na uwezo mwingine wa kuweza kutafuta baada ya fimbo yako kuvunjika, baada ya kumpiga kwa fimbo, fimbo ikavunjika.
Sasa
Hakukuwa na namna nyingine mazingira kumtisha?
hamna hata hiyo, maana fimbo kuvunjika namna si anakuja, ikabidi mimi nikwe kwenye huo ukuta ilikuwa ni pale juu, labda nipishike miti.
Ndio.
Sasa hata nifikia yeye akaniwahi akanishusha chini. Sasa kushuka pale chini, sasa si hamna mawe. Sasa ndio akawa sasa mimi pale ni kunigaragaza, mimi niko kwa mgongo tu sasa.
Yeye akija yeye kuning'ata.
Haukuwa na shoka au panga kwa ajili ya
Wala panga langu ilikuwa sina panga. Mimi huwa panga nilificha kwenye kuni ya kwanza nilikata. Ilikuwa kuni yangu hiyo nafanya kwenda kuongezea. Basi kukuta sikufikia ndo, yani hiyo unapokwenda kukatia kuni nilikoacha ndo site hiyo kama karibia eka 8. Ndo nikakwenda nako kwenda kukuta panga. Na kuni nilikuwa naenda kuongezea tu. Basi ndo.
Sawa, pole sana.
Asante.
Katika mazingira kama hayo, ni nini ambacho unakizungumza kwa wananchi wenzako pale, lakini pia mamlaka ambazo zinasimamia hifadhi ambazo zipo karibu na maeneo yenu?
Kwa kweli mimi hata mimi mwenyewe pale hata watoto wanakaa, mifugo inachunga mle mle. Si hiyo ni swala la kushangaza. Mimi mwenyewe pale hata pale watoto wanachunga. Fisi ule kweli mimi hata mwenyewe nimeshangaa, siku nyingi hakuna fisi pale. Fisi tunamsikia kwa usiku anayetoka porini huko anakuja kuwinda. Kama kwa mfano Babati tunawasikiaga fisi wanatoka katani ya Kusiratu huko wanakuja mpaka machinjioni. Ndio hivyo hivyo. Lakini fisi kusema kuwa kukaa maeneo ya kijijini, hapana. Huyo fisi alivyotoka akanyosha kwenda kijijini Korongo. Sio kwamba anakimbia kwenda porini, alitembea kwa uhuru kufuata nini? Korongo. Sasa mwelekezo mimi mpaka leo nauliza kila jamani, yule fisi ikakuaje? Watakuwa wamemfukuzia, wamemuua au? Basi sijapata jibu.
Kwa bado unafuatilia?
Sijaelewa sasa, kwa sababu mimi kutoka siku mimi niko huku sijaelewa.
Na huko huko. Na tangu umepatwa na hili tatizo, kuna kiongozi yoyote wa kule kwenu au kiongozi yoyote ambaye anakuongoza kuja kukujulia hali?
Yani viongozi kwa mfano wananifahamu wote, walinihakikisha hakuna aliyekuja. Kila nikipiga simu wanasema kwamba sio ameenda kuzika Singida. Kama mmoja mzee Sadiki alikuwa mtendaji, ni watu walinishuhudia kwamba fisi na mazingira wanaelewa, sio porini.
Ndio.
Yani taarifa yote wanayo.
Familia yako vipi kuhusiana na hilo?
Familia yangu iko Mbulu.
Ndio.
Sasa mimi huku nakaa na mama yangu mzazi. Niko hapo kijiji ya Kishangani, kata Mwada. Hapo mnada Magumu unafikaga kwa mashariki yake.
Ndio.
Sasa mimi huwa maisha yangu ni kuni. Kwa siku nikata mzigo 3000 mara mbili 6000 ndio maisha yangu, nanimisha mama yangu. Wazi.
Tuangalie gharama za matibabu, nani ambaye anashughulikia?
Baba, mimi hata mana sasa hivi sijaelewa mpaka na sasa hivi shida tuliyokuwa nayo, naambiwa sasa hivi tunakwenda Haydom leo. Nakwambia ni kuhangaika ya hata ni kuombaomba tu, dangu sana naombaomba tu alichokuwa nacho mpaka kimekwisha. Leo tuna siku ya 30 sasa hapa. Sasa mimi hata sijaelewa gharama ametumia shilingi ngapi, sijaweza kuelewa kwa kweli. Ila tu
Nani ambaye alifanya jitihada mpaka ukafika hapa, jitihada?
dada yangu mzazi, dada yangu mdogo wangu.
Ndio.
Ndio ananihangaikia sasa hivi.
Yuko wapi sasa hivi?
Yuko anaitwa Esther, yuko hapo nje.
Ndio. Aisee, pole sana.
Asante.
Nini ambacho unamwambia raia yako kwa wananchi wenzako pamoja na viongozi?
Mimi nachoomba ni hivi. Jamani, kweli viongozi mimi wanisaidie jamani, kwa sababu hali nilikuwa nayo sio nzuri. Sasa hivi nakwenda Haydom, kwa kweli hela ni hamna. Dadangu anachoniambia sivyo, anapelekwa eti nauli sivi, nauli ni laki na si 150,000. Sasa yeye ananiambia na laki. Sasa hulo hujajua matibabu utatibiwa kwa shilingi ngapi? Bado hujala. Sasa sijaelewa. Mimi ninachoomba tu serikali inisaidie.
Mbunge wako ni nani?
Mbunge wangu nani Jitu
Jitson.
Babati vijijini.
Unaweza unafahamu, una simu?
Simu sina kweli, hapana.
Au namba ya dada yako?
Namba dangu, namba ye simu anayo.
Ana yuko anaitwa nani unasema?
Esther.
Ase, pole sana.
Asante.
Sasa hivi unajisikia unaendeleaje?
Mimi sivi ni kuchoka tu, maumivu huu mkono tu, huu mkono bado nauma. Huu mkono wa kulia, huu mkono wa kulia huu bado unasikia maumivu makali sana, kama unaona kama kwa kule ndani umevunjika. Huu kama ilikuwa utapona, naona nitakuwa nafuu kidogo.
Kwa hiyo mbali na mkono kuna sehemu nyingine umejeruhiwa?
Mimi kule mapajani, kule miguuni, kule goti ya kulia imetobolewa fupa.
Kwa sasa hivi kidogo unaweza kwenda mwenyewe kwa nani chooni kwa.
Mimi hapa ni kukalishwa kunya kwangu ni hapa juu ya nani kitanda hapa.
Ndio.
Basi na kutawazwa hapa hapa, mimi ni kulala hapa hapa na kukalishwa.
Nakulishwa hapa Mdogo wangu, ndio.
Anafanya hivyo ni mdogo wako. Sawa sawa. Kwa sasa hivi da, pole sana.
Asante.
Kwa madaktari wanasemaje kuhusiana kwamba watakuhamisha hospitali nyingine?
Wanasema hapa uwezekani upelekwe Haydom.
Mhm.